Karibu sana katika episode nyingine ambayo tunajifunza neno la Mungu, na mimi ni Caleb Julius, niko hapa kushare na wewe neno la Mungu kupitia nyimbo za watumishi mbalimbali. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu Bella Kombo, wimbo unakwenda kwa jina la Amina. Unaweza ukajiuliza kwa nini Amina? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 20, Biblia habari njema inaandika, maana ndani yake ahadi zote za Mungu zimekuwa ndio. Kwa sababu hiyo amina yetu husemwa kwa njia ya Kristo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunapozungumzia neno amina kwa lugha ya Kiebrania, neno amina linamaanisha kweli kabisa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na ule mstari wa 14b, anasema hayo ndiyo anenayo yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Anaposema anenaye aliye amina, maana yake aliye wa kweli. Na kutoka katika wimbo wa mtumishi wa Mungu Bella Kombo, ukiangalia wimbo huu, structure wimbo imekaa kwa lugha ya declaration, kwa lugha ya kukiri. Je, ni mambo gani sasa ambayo tunajifunza kutoka katika wimbo huu? Utaangalia ukiri wa maneno yanayotamkwa kwenye wimbo huu unaashiria kitendo cha imani. Kwa jambo la kwanza tunalojifunza hapa ni imani. Katika wimbo huu wanatamka maneno ya imani. Wanaposema Bwana akubariki, wanaitikia na iwe hivyo. Maana yake inaonyesha to what extent unaamini ya kwamba kile kinachotamkwa kinaenda kutokea. Anasema Mungu akupatie mapacha, unaamini, unaweka imani na unaitikia na iwe hivyo. Kwa hiyo imani, Biblia inasema katika Waebrania 11:1 kwamba ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ina hatua ya kwenda mbali zaidi kuliko kile tu unachokiona. Na kwa nini ni muhimu sana kuitikia amina ama na iwe hivyo? Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Wokovu kwa tafsiri nyingine unaweza kuzungumzia matokeo ya kile ambacho mtu amekiamini moyoni. Imani inatimiza haki ya Mungu. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Waibrania 11:6. Mtu mmoja aliwahi kusema Mungu hujibu imani ya mtu na sio tu kilio cha mtu. Unaweza ukawa umelia sana mbele za Mungu, lakini imani yako ni ya msingi sana unapoenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaitazama imani yako ili apate kujitukuza kupitia imani yako. Na imani imefichwa katika kile unachoamini ndani na kile kinachotoka katika kinywa chako, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo unayoyatarajia. Daudi anaandika katika Zaburi ya 19 na ule mstari wa 14, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Kupitia wimbo huu ambao Bella Kombo ameandika, unaona vile ambavyo maneno ya kinywa chetu yanafaa yapate kibali mbele za Mungu, vile imani imeambatanishwa na yale maneno yanayotoka katika vinywa vyetu. Je, mtu wa Mungu, unakiri nini? Unaona nini mbele yako? Unaamini nini? Kinywa chako kinatamka nini? Kupitia neno hili Mungu akupe neema, yale maneno yanayotoka katika kinywa chako yajae ushindi, yajae nguvu. Ule ukiri unaotamka juu ya mambo yako, juu ya future yako, juu ya biashara, juu ya nyumba yako, Mungu akayape uhai, yakawe amina kwako. Na kufikia hapa tunafika mwisho kabisa wa episode yetu ya leo, na tumeangalizia wimbo huu wa mtumishi wa Mungu Bella Kombo ambao unakwenda kwa jina la Amina. Wimbo huu ukawe ni baraka kwako unapoendelea kuusikiliza. Zaidi sana usisahau kusubscribe katika ukurasa huu, maana tutaendelea kujifunza mambo mengi zaidi katika neno la Mungu kupitia nyimbo mbalimbali, na unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Till next time, ulikuwa na mimi Caleb Julius, your host. God bless you.